Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuletee mafundisho yanayohusiana na vijana wetu, vijana wavulana na vijana wasichana, mafundisho yanayohusiana na urafiki, uchumba hadi ndoa. Urafiki, uchumba hadi ndoa. Na utakapokuwa ukiangalia hii video ya mafundisho haya, basi naomba usisahau, usiache kusubscribe na kuweza kushare na watu wengine ili waweze kufaidika katika mafundisho haya. Ndugu zangu wapendwa, somo lililopita, somo la nyuma, nilifundisha kuhusu uchumba ni nini. Nilifundisha kuhusu uchumba ni nini, lakini nikafundisha njia muhimu za kutafuta mchumba. Lakini jambo la tatu nilifundisha hatua za kutafuta mchumba. Kwa hiyo leo hii nitafundisha mada inayosema kumtambua mchumba wako. Kumtambua mchumba wako. Ni vizuri zaidi ukawa na hilo na ulitambue na ulijue namna ya kumtambua mchumba wako. Nitasoma kutoka Zaburi ya 37 mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa 7. Anasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo, haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje Bwana kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yako, wala mtu afanyaye hila. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako. Baba, ninakabidhi mikononi mwako mafundisho haya, mafundisho ya vijana ambayo Mungu yatawasaidia katika maisha yao kufanya maamuzi ya matayarisho ya ndoa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Nimekwambia kwamba leo nitafundisha mada inayosema kumtambua mchumba wako, lakini mada ya pili ambayo nitaunganisha, sifa za kumtambua msichana. Sifa za kumtambua msichana. Lakini mada ya tatu nitakayounganisha ni sifa za kumtambua mvulana. Sifa za kumtambua mvulana. Sasa nianze na mada ya kwanza, lakini nimesema kwamba nitaunganisha mada zote hizi tatu, naomba ufuatilie vizuri. Mada ya kwanza ambayo naanza nayo kufundisha ni kumtambua mchumba wako. Kumtambua mchumba wako. Nimesoma katika Zaburi hii ya 37 mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Unaeleza habari ya furaha ambayo iko ndani ya moyo ya yule anayehitaji kuoa au kuolewa. Haja ya moyo ambayo ipo kwa mtu yule anayehitaji kuolewa. Lakini pia ukisoma Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Na ukisoma hata mstari wa 8, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila ombaye hupokea. Na mimi naamini ukiingia kwenye maombi, Mungu atakupa yule wa kusudio lake. Baada ya kumpa Mungu mawazo yako kuhusu mchumba wako, unabakiza vitu viwili mbele zako. Mungu atakayejibu maombi yako kwa kufuata hatua kadhaa za moyo wako. Hatua hizo naomba niziweke hapo. Moja, utalinganisha mawazo yako uliomwelekea Mungu wako, akuonyeshe mfano, akuonyeshe yule ambaye unataka kumwoa au unataka kuolewa naye. Na ukisoma Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 42 hadi 44 utapata hiyo habari. Lakini jambo la pili, utasikia moyoni mwako uhakika wa moyoni kwa huyu ndiye moyo wako utampenda. Yaani utasikia uhakika. Yaani utasikia uhakika moyoni mwako.
Kuna viashirio fulani moyoni mwako ambavyo vitakuwa ambavyo indicator fulani au taa fulani itakuwa inawaka moyoni mwako ya kuashiria kwamba huyu ndiye. Na ukisoma Esther, kitabu cha Esther sura ile ya 2 mstari ule wa 16. Lakini jambo la tatu, utamuuliza huyo kijana au huyo msichana ambaye mawazo yako na yake yanaelekea kupendana. Utamuuliza. Utamuuliza huyo kijana au msichana ambaye mawazo yako na yake yanaelekea kupendana. Jambo la kwanza ambalo utakalolifanya, muulize kama anakupenda, umchumbie au mchumbiane. Muulize kama anakupenda kweli kutoka ndani ya moyo. Muulize. Yaani usianze kupapalika tu. Muulize yeye mwenyewe akuthibitishie kutoka ndani ya moyo wake kwamba anakupenda. Muulize anakupenda. Lakini jambo la pili, kwa upande wa wasichana huwa sio rahisi kukubali hata akiona sawa, hata kama anapenda, huwa inakuwa sio rahisi. Huhitaji muda wa kutulia au muda wa kutoa majibu. Kwa hiyo na wewe msichana usipapalike, usipapalike tu ndio umekubali. Mpe muda kwamba naomba nikupe muda na mimi niende nikatafakari. Naende nikatafakari ili Mungu aweze kukujibu kutoka ndani. Na umwambie Mungu kwa kweli, huyu je ambaye ametokea kwangu ndiye au siye? Na weka vigezo kadhaa, vigezo fulani fulani, usiweke vigezo vikubwa, weka vigezo fulani fulani. Mwambie hiki kigezo nitakapokiona basi nitambue kwamba huyu ndiye. Lakini jambo la nne, usimlazimishe kukubali, mpe uhuru. Mpe uhuru, usimlazimishe kukubali papo kwa papo. Maana mvulana mwingine anakuja hapa anasema nipe majibu sasa hivi hapa, nipe majibu sasa hivi hapa. Nataka yani mimi ukinipa majibu leo, yani kesho, kesho kutwa napeleka mahali. Nakwenda kujitambulisha kwa taratibu. Kwani una haraka gani? Taratibu. Na hii ukisoma Ruti, ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Ruti mlango ule wa 3 mstari wa 16, mstari wa 18. Unaona hapo anasema umwamini Mungu iwapo ishara yako na mawazo yako vimekubaliana vyote, Mungu amekujibu maombi yako, wala usimshawishi kwa njia ya kumpa vitu ili aweze kukupenda. Usimshawishi kwa njia ya kumpa vitu. Na mwingine unakuta yani anampa vitu, anampa vitu, anampa vitu, kamnunulia gari, kafanya hivi, kafanya hivi. Ni mapema sana. Mapema sana. Jambo lingine, mkitaka kuanzisha uchumba wenu mnaweza kuanzisha. Yaani sasa mkishajihakikisha, mmeshajihakikisha wote, mmeshajihakikisha. Sasa mkitaka kuanzisha uchumba wenu mnaweza kuanzisha. Lakini mnaweza kutunza neno hili ikawa siri yenu na Mungu wenu kwa muda ambalo mtapatana na huyo ambaye utamchumbia au atakuchumbia. Wekeni siri. Yaani sio kwamba yani wewe msichana akisha kwambia, akisha kuhakikisha mvulana basi yani nakwambia utatangaza kwa kila mtu. Mmeona rafiki yangu, umeona yani nimeshapata taratibu. Taratibu. Sisi kwetu ninapotoka mimi, ukienda porini huko ukiona vitoto vya ndege, vitoto vya ndege, vitoto vya ndege. Sisi tunaita yani imejenga, unakuta kindege kimejenga kiota. Sisi kwetu tunaita kiwaso, imejenga kiota. Sasa vitoto vile viko mle ndani. Sasa ukiviona vile vitoto, unapita kule porini, ukiviona vile vitoto, halafu ukishaviona, halafu ukarudi nyumbani ukavisemelezea jikoni, yani kwenye moto. Kesho ukienda utakuta mama yao ameshavihamisha. Vimeshahama. Umeelewa? Vimeshahama. Kwa hiyo nini kinataka kufanyika? Ukiviona vile vindege viko kwenye kiota, kwenye kiwaso kile, wewe nyamaza kimya mpaka vitakapokuwa. Baada hapo unakwenda kuvikamata, unavifaidi, unakula. Sasa na ukishapata mtu wa kukuoa, mchumba au ameshakuhakikishia, usianze kusema sema ovyo tu na nini, unamtangazia kila mtu, marafiki zako wote wanataka wajue. Sio vizuri. Bwana asifiwe. Sio vizuri. Bwana asifiwe. Halafu jambo lingine, sifa za kumtambua msichana. Sifa za kumtambua msichana. Wewe mvulana lazima ujue Lazima uangalie sifa za kumtambua msichana. Kuna sifa zake za kumtambua msichana. Yaani sifa hizo nitakuwa uziangalie. Yaani msichana utamuona tu, utaona kuwa haogopi kumshuhudia Mungu, na uzuri wa Yesu kama wewe ni Mkristo, Mkristo. Yaani huyo msichana haogopi kumshuhudia Mungu, Kumshuhudia Mungu, Haogopi. Anaelezea uzuri wa Yesu, Umeelewa? Na anawaambia watu wokovu. Lakini jambo la pili, awe mwenye kuchukia uovu wa kila aina. Asiwe mtu wa kupenda uovu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia juu ya hilo. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba je, anafanya kazi? Huyu anajua kufanya kazi? Ni mwajibikaji? Ni mchakalikaji? Lazima ujue. Wewe mvulana lazima ujue, ujifunze vitu vingi. Ni mchakalikaji? Ni mtu mwenye maono? Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la tatu ni kwamba sifa za kumtambua mvulana. Sifa za kumtambua mvulana. Na wewe msichana lazima uwe na sifa za kumtambua msichana ambaye unataka kuoa. Sifa. Baada ya kujifunza baadhi ya sifa, Yaani jifunze kujua sifa za huyu mvulana, ni sifa gani ambazo nataka anioe. Sifa gani? Sifa ya kwanza nikupe chache, lakini wewe mwingine unazifahamu. Sifa ya kwanza, mume anapaswa kuwa na hofu ya Mungu, yani awe mcha Mungu kama ni Mkristo. Yani sio tu Mkristo. Yani kuwa na hofu ya Mungu, kuwa mcha Mungu. Yani vyovyote vile, uwe wa dini yoyote ile. Uwe Muislamu lazima uwe na hofu ya Mungu. Uwe wa dini fulani lazima uwe na hofu ya Mungu. Uwe Mkristo lazima uwe na hofu ya Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. Yani uwe na hofu ya Mungu. Lakini jambo la pili, mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayejali wengine, si mdanganyifu, mwongo, msaliti wala mjanja mjanja tu. Maana kuna wavulana wengine yani wanakuwa wajanja wajanja, yani anamtafuta msichana, yani anamficha, yani uwe wazi. Yani mwenzako akuone kabisa, yani uwe wazi kabisa. Akujue. Lazima uwe kwa namna hiyo. Uwe na hofu. Tunataka mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Kiu yake ni kumtendea Mungu mazuri, sio kufanya dhambi. Lakini sifa ya pili, sifa ya pili ya mvulana, wewe msichana sikiliza, sifa ya pili ya mvulana, mwenye upendo wa dhati wa kujitoa. Mwenye upendo wa dhati, atakayekupenda maisha yako yote, atakayekupenda maisha yako yote, atakayewapenda watoto mtakaokuwa mmezaa. Hiyo ndio sifa ya pili. Sifa ya tatu, tunataka mwanaume ambaye atakuoa wewe msichana, tabia ya uaminifu ni ya muhimu sana kwa mwanaume. Tabia ya uaminifu ni ya muhimu sana kwa mwanaume. Hiyo ndio sifa ya wewe mvulana kumuoa msichana, na hiyo ndio sifa ya wewe msichana kumpata mvulana wa aina hiyo. Lakini sifa ya nne, awe mchapakazi, asiwe mvivu. Awe mchapakazi, penda kazi. Ni mchakalikaji, anapenda kujiendeleza. Hiyo ni jambo la msingi sana. Usikubali kuolewa na mwanaume mvivu. Familia nyingi leo zina changamoto kubwa ya kuwa na wanaume wavivu. Matokeo yake akina mama wamelazimika kuwa na majukumu makubwa na kuendelea kuhudumia familia. Sasa hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki sana katika mafundisho haya. Mungu aweze kukutetea na aweze kukupigania na uvuke salama na ufike mahali, wewe binti, wewe mvulana, hakika ukiingia kwenye ndoa unasema hakika nimeingia kwenye ndoa. Una uhakika na hiyo ndoa kwa sababu umeshafanya utafiti wa kina. Umeshafanya utafiti wa kina, umeshajenga msingi wa kina. Na ni kweli ukishafanya hivyo, ukifuatilia ya mafundisho haya, mimi nakwambia ndoa yako haitaweza kukusumbua kwa sababu tayari umejenga msingi. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze wewe mvulana na wewe msichana. Jitahidi kupita kwenye haya mafundisho na maelekezo, utakuta umefanya vizuri sana.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu mbinguni, asante kwa ajili ya ukuu na uweza wako. Baba, ninawakabidhi mkono mwako watoto wako hawa. Mungu kaendelee kuwatetea na kuwapigania wanapojiandaa katika kuingia kwenye ndoa. Baba, ukasimame pamoja nao na ukawawezeshe wafike mwisho mwema. Katika jina lako takatifu nimeomba na kushukuru, amen.